Asante kwa kutupenda. Asante kwa kujishughulisha na maisha yetu. Asante kwa kujitambulisha kwetu, kwa maana hakuna aliyekuja kwako bila kuvutwa na wewe. Wewe ndiye uliyetuvuta. Maneno yako yanasema ya kwamba ulitupenda kwanza. Basi na tunajisogeza mbele zako katika jina la Yesu. Katuoshe na kututakasa kwa damu yako. Katusamehe dhambi zetu, katusamehe makosa yetu, mienendo yetu na njia zetu, tupate kibali mbele zako Bwana. Maisha yetu yako mikononi mwako katika jina la Yesu. Tunaenda kinyume na kila kazi ya yule adui, tunaenda kinyume na mipango ya mwovu, tunavunja na kuharibu hila za adui katika jina la Yesu Kristo. Mioyo yetu inakupenda, tunafungua mioyo yetu kwako sasa, uweze kutugusa na kusema nasi katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki. Karibuni sana nyumbani mwa Bwana. Hallelujah. Thank you Jesus. Wangapi wanajua ya kwamba kila mtu ametengenezewa hatima yake na Mungu?
How many of you guys know that each one of us have a purpose before God?
Hallelujah. Na hizo hatima tulizotengenezewa na Mungu
And those purposes that God created for us
zinakuwa na mapito yake.
it has its own challenges.
Na wakati mwingine mapito hayafanani
And all those challenges are not the same
kutokana na kule tulikoitwa.
according to your calling.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na ili tuweze kufika kwenye hatima zetu,
And in order to reach to our purpose,
lazima ujitambue.
you must know yourself.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu ana jinsi ya kukutambulisha wewe kwako wewe mwenyewe.
God has a way of introducing yourself to yourself or to you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu ana jinsi ya kukutambulisha wewe kwako mwenyewe.
Our God has a way of introducing yourself to yourself.
Alafu akikutambulisha kwako wewe mwenyewe,
And once he introduced yourself to you,
ndo anakutambulisha kwa ulimwengu.
and then he introduced you to the world.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mara nyingi huwa tunapenda introduction ambayo Mungu anaipeleka duniani juu yetu,
Most of the time we prefer the introduction that God gives us to the world,
lakini hatujui kwamba usipointrodusiwa wewe kwako wewe mwenyewe, ile ya nje itapotea.
but we miss the very main point that if we don't know ourselves, God does not introduce us to ourselves, then we miss the purpose of us being introduced to the world.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na ni rahisi kujisahau ukiwa introduce kwenye dunia kabla hujawa introduce kwako wewe mwenyewe.
It's very easy to forget if you are introduced to the world before you introduce to yourself.
Mtu anayejitambua
The person who knows themselves,
huwa habadilishwi badilishwi.
it's very hard to change them.
Mtu anayejitambua
Whoever knows themselves or their calling in their lives
huwa anakuwa na misimamo.
has a purpose in their lives.
Kutokuwa na misimamo katika maisha yetu
If you don't have a stability in their life, if you don't have stability in your life,
ni moja ya njia inaonyesha kwamba hujajitambua.
it's one of the way that reveal that you really don't know yourself.
Vita vya hatima yetu
The battle of our purpose, it's true battle.
ni vya kweli kweli. Hallelujah.
Hallelujah.
Vita ili usifike kule unakopashwa
The battle that caused you not to get to where you're supposed to get,
ni vita ambavyo viko real.
they are real battles.
Vinaweza kuwa havionekani kwako,
They might not be revealed to you,
lakini viko real.
but they are true Battles.
Tukisoma Wakorintho wa kwanza 15:33.
If we read 1 Corinthians 15:13,
Hallelujah.
hallelujah.
Biblia inasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
The Bible says, do not be deceived. Evil conversation or behavior corrupt good morale.
Zaburi 1 mstari wa kwanza.
First Psalm, verse 1.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Blessed is the man that walk not in the counsel of the ungodly,
wala kusimama katika njia ya wakosaji,
nor stand in the way of sinners,
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
nor sit in the seat of the scornful.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Moja ya vitu vinaharibu sana hatima za watu
One of the things that really destroy people's purposes
ni marafiki wabaya.
is bad company.
Marafiki wanaweza kukupeleka mbali na Mungu.
Your friends can take you away or draw you away from God.
Baadhi ya marafiki huja na ushawishi mbaya
Some of the friends come with bad counsel or bad advice
ili kukuondoa kwenye kusudi la Mungu.
in order to remove you from the purpose of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tutakwenda kuombea kuhusu hatima ya kila mmoja wetu.
We're going to pray for each and every one of us purposes in life, so that God can give us inner eyes.
Mungu atupe macho ya ndani. Wakati tunakuja kwenye gari asubuhi ya leo,
As we were driving to church this morning,
Bwana aliniambia kitu very powerful.
God spoke to me very powerfully.
Kuna siku moja tulikuwa tunasafiri na Pastor Donis
One time, Pastor Donis and I were traveling, and I was driving.
na mimi nilikuwa naendesha. Tukasimama pembeni kupumzika kidogo.
We stopped on the side of the road to rest.
So wakati nimeshuka kwenye gari,
So as I stepped out of the car,
nikawa napita ndani ya gari kwenda kupumzika.
so I was going around the car to go rest.
Lakini nikarealize wakati napita mbele ya gari ambayo nilikuwa naendesha mimi mwenyewe,
So I realized as I was walking in front of the car that I was driving myself, the car was still moving,
the car was moving. Kwa maana hiyo nilikuwa sijaweka park.
which means I did not put my car into park. Wow.
Wakati gari imenigusa,
So when the car touched me,
nikakimbia kurudi kwenda kuweka park.
I run back into the car to put it into park.
Lakini the first voice came in my spirit.
But the voice came in my spirit.
Wakati mwingine shetani hawezi kukuharibu, anataka wewe ujiharibu mwenyewe.
Ooh, sometimes the devil cannot destroy you. He wants you to destroy yourself.
Kwa sababu shetani anajua kwamba hawezi kuniua kizembe,
Because the devil knows he cannot just kill you.
lakini anataka opportunity pale ambapo I'm not careful.
Then he wants to find the opportunity where we are not careful.
So the car ambayo nilikuwa naendesha mimi mwenyewe,
So the car that I was driving myself,
kama nisingekuwa careful ingeniua.
if it wasn't careful, that car could have killed me.
Sio, mnanisikia watu wa Mungu?
You guys hear me?
So wakati mwingine kwenye hatima zetu
So most of the time, doing our purpose, on our purpose in life,
adui anataka advantage
the enemy take advantage.
ya vile vitu ambavyo wakati mwingine unafanya without putting your mind in it.
Yes, he take advantage of the things that we are doing without putting our mind into it, focusing.
Sijui kama mmenipata.
Yes.
Na mara nyingi wanadamu tunajiumiza wenyewe.
And most of the time, we human beings, we hurt ourselves.
Before pain kuna kuwaga na maonyo ya kimungu.
Before we go through pain, God always warns us.
Sijui kama mmegundua.
Yes.
Inaweza kuwa alikuja kwa thought au ilikuja kwa ndoto.
Yes. The enemy can come through thoughts. Oh, God can come to talk to us, warn us through thoughts or even dreams.
Jinsi alivyotuumba,
The way he created us,
tuko very connected na yeye bila sisi kujua.
we are super connected to him without us knowing.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yaani alivyotuumba, hata mtu ambaye asiyemcha Mungu
The way God created us, even if you don't worship God, they do have dreams.
wanaota, wanaoabudu miungu mingine
Even those who worship other gods, they still dream.
bado wanaota. Wafalme waliokuwa wanafuata divination kwenye Biblia
Even the king who were following divinations in the Bible, they still had dreams.
bado walikuwa wanaota.
What a mighty God we serve.
What a mighty God we serve. Hallelujah.
Hallelujah. Kwa hiyo leo napenda tumuombe Mungu
Hallelujah. So today I would like for us to pray
kuhusu destiny zetu
about our destination
na mapito ambayo tutapita.
and even at the path that we're going to go through.
Mungu atupe ushindi.
May God give us the winning.
Na pia tuwe waangalifu na self affliction.
And we also must be very careful with the self-afflictions.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kujidhuru we mwenyewe.
Yes, to cause our own pain or our own affliction.
So pay attention to your life kwa details, pay attention.
So pay close attention to your own life in detail.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tutakwenda kuomba.
Hallelujah. We're going to pray.
Glory to God.
Hallelujah.
Tutakwenda kuomba kwa pamoja. Na naomba kila mmoja ajiombee.
I want every single one of us to pray for themselves.
Jiombee.
Pray for yourself.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes.
Baba yetu na Mungu wetu,
Thank you, Father.
tunalibariki jina lako asubuhi ya leo. Humbly we come before you.
Asante Bwana Yesu.
Uturehemu Bwana.
Kuja mbele zako.
Utusaidie tena Mfalme. Utuguse tena Mungu mwenye nguvu. Hatuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni msaada wetu wa karibu. Wewe ni nguvu zetu. Wewe ni faraja yetu. Wewe ni ulinzi wetu. Wewe ni Mungu utulindaye, unayetulinda na mabaya, unatulinda na mitego ya yule adui, unatuokoa. Wewe ni Mwokozi wetu. Katika jina la Yesu tunaliitia jina lako asubuhi ya leo. Tunaomba utusaidie, tunaomba utusemeshe tena, tunaomba ututie nguvu katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, hallelujah.
Tunaomba utuongoze Bwana, maana wewe ni msaada wetu wa karibu, maana wewe ni nguvu zetu, maana wewe ni faraja yetu.
Yes, God, in the name of Jesus, hallelujah. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, my God, my King, King of glory, Masia, ndiyo Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, my God, my King, glory, ndiyo Baba, kwa jina la Yesu.
Unastahili Bwana, unastahili Mwokozi, unastahili msaada wetu wa karibu, unastahili nguvu zetu katika jina la Yesu. Tawala maisha yetu, tawala roho zetu, tawala fahamu zetu katika jina la Yesu.
Oh, riemosi moho remosi mikimoko, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, tunachoma, tunaunguza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa moto.
Tunaenda kinyume na kazi ya yule adui, tunaenda kinyume na mipango ya mwovu, tunaenda kinyume na mapepo na roho chafu katika jina la Yesu. Kila roho zinazotufuatilia zisizokuwa zako kwa jina la Yesu, zilizotumwa kutusimamisha hatima zetu, zilizotumwa kututoa kwenye hatima zetu katika jina la Yesu.
My God, my King, tunaharibu mipango yao.
Wewe ambaye ni Bwana wa vita, unapigana vita katika jina la Yesu.
Ndiyo Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, katika jina la Yesu.
Tunakusihi na kukuomba Bwana, uende pamoja nasi katika jina la Yesu.
Ndiyo Baba, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa moto.
Moses akasema, sitakwenda kama hautakwenda nami.
My God, my King, King of glory, Masia, ndiyo Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Katika jina la Yesu, neema yako tena Bwana, msaada wako tena Bwana, nguvu zako tena Bwana, utambuzi wako tena Bwana, katika jina la Yesu.
Rese yemokore mekei mokori emokosie mehe irie mokosiki miki moko makara koseye yerie mokosie mekei mokori emokolime hei maha irie mokosiki miki moko makara kosaya yere mohosie mokore mekei mokori emokolime hei maha irie mokosiki miki moko makare kosaya.
Maana wewe ni taa ya miguu yetu, mwangaza wa macho yetu, katika jina la Yesu. Leshemaye ola la masanda la labosia makataya ilimontelema roboshema yesolantalama rakatolobore mandeleza namantele mekoraba seketele koraba yandarabo koraba bosama ramandoros karababoria shelebere mandoros kayanta iradabo koraba yata yantelebe rababo korinantanama zeketelebe korababa.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, my God, my King, King of glory, Masia Yesu mwana wa Mungu. Orie mokosiki miki mokori emokolime hei maha irie mokosie mekei moko makare kosaya yerie mokosie mehei mahari emokolime kei moko orie mokosiki miki moko makare kosaya.
We bow down before you, our God and our King. Ye koramasata yandoro korianta rikarada bosuntene robosia mama rakadose palanta inantele biandeleba koroza mandele moska baroza.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, my God, my King, King of glory, ndiyo Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, my God, my King, King of glory, Masia, ndiyo Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunajifunika kwa damu yako Bwana, ukatulinde na kila uovu, ukatulinde na kila hatua za shetani, kwa jina la Yesu Kristo tukalindwe na wewe Bwana. Under the shadow of your wings we will find a place. You are our hiding place in the name of Jesus.
Oh, rie mokosiki limikie moko makarie mokolime hi Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto la kosa leku yeliko saka makongo yelie moho maha irie moko sie mekei moko rie moko lime kei maka irie moko siki miki moko makaraho.
You are our hiding place In the name of Jesus. Koba shata yande deberamando zakatantelema rababoza yekorianda rabokosaya rakota mantaya rekasote likia inante lekora masaya shokondo roska mandaraba rakataraboseka rababoto rantaya zekeberanda raboza maleketelanta lakoria zeke raboza inamamando korabasa yekarabo koramase.
Hey! Yes, ye moho rie mekei moko rie moko lime kei maka irie moko siki miki moko makara kosa ya. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, my God, my King, King of glory, Masia Yesu mwana wa Mungu.
Katika jina la Yesu tunaenda kinyume na kila aina ya giza katika maisha yetu, giza la kwenye miguu, giza la kwenye macho, katika jina la Yesu, giza la kwenye future, giza linalotoka kwenye familia, kwa jina la Yesu tunafukuza kila giza, every darkness in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, tunaharibu, tunateketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
You are the light of our lives. Erabo shataya yande mandereba korabasanda yekota ramande zokota manda rakorianta inanamande resko prandeleba zokora babaya inekota manse kenteria zakatose baranta yakayande zoramanto koria mosaya dararabore bandoro sama darabokora baba darababa yanderebe zorabakarabokotaya darabasuntereba darabakorabasupaya darabakatena koria matarabokorababa inamandelebelebe.
Rakose yemokoremekei mokori yemokolime hei maha irie mokosiki miki mokoma he yes remokoremekei mokori yemokolime hei maha irie mokosiki miki mokoma karakosaya yerie mokosie mekei mokori yemoko he yerie mokosiki miki mokori yemokolime hei maha irie mokosiki miki moko makare kosaya. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, my God, my King, King of glory, Masia Yesu mwana wa Mungu.
Katika jina la Yesu tunaombea hatima zetu, tunaombea maisha yetu, tunaombea afya zetu, tunaombea watoto wetu, tunaombea kazi zetu katika jina la Yesu.
Ndiyo Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa moto.
Tunaomba ulinzi juu yetu, ulinzi juu ya afya zetu, ulinzi juu ya kazi zetu, ulinzi wako Bwana, ulinzi wa kimungu kwa jina la Yesu, ulinzi wako Bwana, wewe utulindaye, wewe utupiganiaye, ni wewe utushindiaye, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndiyo Baba, damu ya Yesu, the blood, the blood, the blood. Ndiyo Baba, tunajifunika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa moto. Ndiyo Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto. My God, my King of glory, Masia Yes, remoko remekei mokori emokolime hei maha irie mokosiki miki moko makare kosaya hey!
Jina la Yesu. Yekora mashande, yekora babandereba, korabasakaya, matekereboza gada, yandoro koriandaraba, yekataraboza. Kwa jina la Yesu, kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Yere mokosie moko, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Korabashe mando koramasante rebo rakande reberabosaya. Silaha kwenye afya zetu kwa jina la Yesu, silaha kwenye nafsi zetu kwa jina la Yesu.
Reko seye yerie mokosiki miki mokori emokolime hei maha irie mokosiki miki moko makare kosaya yerie mokosie mekei mokori emokolime hei maha irie mokosiki miki moko makare kosaya yerie mokosie mekei mohori hey!
Yekorababashe rabande rebesobra yando korabasanta rikarabo koramande zakatanta na koria monta inanamande reboza yekorababa yekarabaseke rababashe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rikorobo koraba sekerabo shamaya rababo sianda rabakonta raba.
Yesu riemo sie mokore mekei mokori emokolime hei maha irie mokosiki miki moko makarako.
Katika jina la Yesu tunaenda kinyume na kila majanga kwenye maisha yetu.
Katika jina la Yesu tunateketeza, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto tunaharibu, tunateketeza kazi zao katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Calamities in the name of Jesus, premature death in the name of Jesus. Korabashata inamande debe koraba yando korabase rakatarabose yekete debe korama yando rokoriande debe koraba shakarabo korama yekete debe sobrakaya mandarababosa baba yekaraba basika ramande debosa.
Rekose yemokoremekei moko iriyemokosie mekei mahari yemokolime kei maka iriyemokosiki miki moko makarehosaya ha yeriyemosie mokoremekei mokori yemokolime hei maha iriyemokosiki miki moko makarekosaya.
Kwa jina la Yesu rikaraba yando korama santerebo rababosha manderebozama ina na manderebelebe kurababasia baboria shedebeboria mamando rosa baboria shekedebe korababasika ramamanta rababosa tayandebe sobra yakando rokorianda rababasia.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, my God, my King, King of glory, Masia Yesu mwana wa Mungu. Oh, riyemokosie mekei mokori yemokolime hei maha iriyemokosiki miki moko makarekosaya.
Katika jina la Yesu rabashe, tunaangusha kila ngome chafu kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto tunateketeza uovu wao, kazi zao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Yekorabashando yekantoroska parande ramonde debesubayanda rakanda rabasotorosama rikararaboko tamande zakaraboko rababa yetelebe korama seketelebe koraba yandaraba rikararaboko rabasakaya.
Oreko imokosie mekei mokori emokolime hei maha iriye makosiki miki moko makare kosaya. Hey! Yes, eremokore mehei mohori emokolime kei maka iriye makosiki miki moko makare kosaya.
Yesu rababande, King of glory, shekerebo, mfalme wetu rababa, Bwana wetu na Mungu wetu rama, yekotobayande, yekararaboko raba, yando koraba sante, rabababase, rikaramonde rebosa brande, koronda rabasika rabakuria, ikando roboko rabasunda, makatanta rakoria monta, yekedebeko rabasanda, yekatarabo Korabasia yandorokoramasantaya katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto. Oriye mokosie mekei mokori emokolime hei maha iriye makosiki miki moko makare kosaya. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, my God, my King of glory, Masia Yesu mwana wa Horehosiemosaya. Yes, remokorimekei
Yekorabaseketaraba, tunasambaratisha kila adui wa siri katika jina la Yesu.
iriemokosiki miki moko makarekosaya. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, my God, my King of Glory, Masia Yesu mwana wa Mungu.
Yekorabasontalabandedeba yekatarabosotontalaba, mlinzi wa Israel, mlinzi wa Israel, arabosha mesetelebosa brakatanta yekerebosa banda rabakasia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto yekedebeko rabase, tukalindwe na nguvu zako katika jina la Yesu.
Ndiyo Baba, rekosa yemokoremehei moho oriyemokosie mekei moko oriyemokorimehei maha iriyemokosiki miki moko makoreho. Yes, remokoremekere moko oriyemokosie mehei moho oriyemokosiki miki moko makarehosaya iramokosiki miki moko makarekoseye eriyemokosie mehei moho oyemosiyemosaya isi mokorehosi miki moho ikayemokosie mokomeherehosie.
Yekorabashanda, tukale twa kwenye mwamba rekoso brande leboska banda rabaha, mwamba usiotikisika rabosha yekarabaseterebosa yandoroko rababase yekarababasekantaya rababase kelebozama yandokorabasaka raboko yandelebeko rabasaya. Moto wako ndani yetu kwa jina la Yesu. Fufua kazi yako ndani yetu, fufua kiu yako ndani yetu kwa jina la Yesu.
Ndiyo Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Fufua kusoma neno, fufua kuomba kwa jina la Yesu. Rabababosha kila taki ya siri kwa jina la Yesu.
Oh, rekosike yemoho reho rimeke rekosi mikimoho orimo kosiki mikimo koreho siemoho yemeko siki moko rimehe isi moho meke.
Eshamandebesobra yandelebekobrakatanta rababoso bayandaraboko sonta yakia mazakatanta na koska paya nderebosa inamande debekora basota yanda rakataraboko ronta na mande rekosula bakayanda rabakasanda yekataya kosi yanda raboko ronta rekobosha babaya rase lebosi yanda rabosa.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto. Hayamosiyamosaka yeriemokosiemekei iriemokosiki mikimoho.
Kwa jina la Yesu, tusaidie Bwana, tusaidie Mwokozi, tusaidie msaada wetu wa karibu, tupiganie Bwana, pigana vita vyetu vya siri kwa jina la Yesu.
Ndiyo Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto. Ndiyo Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Takasa mioyo yetu Bwana, tufundishe njia zako, tuonyeshe njia ya kupitia kwa jina la Yesu, huku jicho lako likitutazama.
Ndiyo Baba, tuoshe, tusafishe katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Yakosha yekorata yandeleboza, usiruhusu tutembee kwenye makosa, usiruhusu tutembee kwenye dhambi, usiruhusu tutembee kwenye uovu kwa jina la Yesu.
Hey! Yeremokosie mekei mokori emokosie mohoma. Ndiyo Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Tufunulie katika ndoto, tufunulie kwenye maono.
My God, my King. Ndiyo Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Haleluya! Oh rabashakataya, oh rikararabosakaya, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Mwokozi, tunakuhitaji msaada wetu, tunakuhitaji nguvu zetu, tunakuhitaji Mfalme, katika jina la Yesu.
Oreko yemokosie mekei mokori emokosie mehe. Ndiyo Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto. My God, my King. Ndiyo Baba, tunakuhitaji.
Tawala maisha yetu Bwana, na yule aliyekuwa anaenda njia mbaya ukamrudishe kwenye njia iliyo sawa kwa utukufu wa jina lako Bwana.
Ndiyo Baba, ramosi mokone simi. Ndiyo Baba, katika jina la Yesu, ramosi mekei moho.
Maana maneno yako yanasema sio sisi tuliokuchagua kwanza, bali ni wewe ulituchagua, katika jina la Yesu.
Oh, yes God, ramosi moho. Ndiyo Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Na kila mmoja aliyekuja na moyo umeinama, katika jina la Yesu Kristo, ukamguse siku ya leo, ukamsaidie kwa jina la Yesu, ukampiganie kwa jina la Yesu.
Ndiyo Baba, katika jina la Yesu. Oh, sika yamo. Ndiyo Baba, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa moto.
Neema yako isiondoke juu ya maisha yetu.
Ndiyo Baba, katika jina la Yesu.
Tunakuhitaji Bwana,
Ndiyo Baba, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa moto.
tunakuhitaji Mfalme, kimbilio letu na uzima wetu.
Jesus, yes God, hallelujah.
Tukuache wewe twende kwa nani?
Ndiyo Baba, tusaidie katika jina la Yesu,
Tukuache wewe Baba twende kwa nani?
tunakuhitaji Baba.
Kwako kuna uzima,
Ndiyo Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto rehosa.
kwako kuna matumaini, kwako kuna kuponywa, kwako kuna kusaidiwa.
Hey! Yesu riemoho siemo rehose. Hey!
Haleluya!
Yes God, remo.
Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi.
Oh yes God. Ndiyo Baba, hallelujah.
Tunakupenda Bwana,
Ndiyo Baba, Jesus.
tunakutazamia,
Ndiyo Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
tunakutegemea kwa jina la Yesu.
Ndiyo Baba, tenda Baba.
Haleluya!
Yes God.
Pokea sifa na utukufu.
Ndiyo Baba, Jesus.
Sante kwa kutuokoa na mitego ya adui.
Ndiyo Baba, katika jina la Yesu.
Sante kwa kututoa kwenye mitego ya adui.
Ndiyo Baba, kwa jina la Yesu.
Sante, sante Bwana, sante Mwokozi, sante Mfalme, asante kwa kutuletea destiny helpers.
Horehosie. Asante. Ndiyo Baba, asante. Hey! Yesu riemo. Ndiyo Baba, ndiyo Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto.
Haleluya, kwa jina la Yesu. Sante Mwokozi.
Ndiyo Baba, haleluya Jesus.
Haleluya. Tatupigania vita vya sirini, tatupigania vita vya rohoni kwa jina la Yesu.
Ndiyo Baba, katika jina la Yesu. Horosiemosaya. Ndiyo Baba.
Karibu Roho, Karibu Roho wa Bwana,
Oh yes God,
Ndiyo Baba, Roho Mtakatifu, take over, karibu tunakukaribisha.
karibu Bwana, tuguse,
Hey. Ndiyo Baba, katika jina la Yeremo, Riemo, Riemo, Siemo, Siemo, Saya.
tuguse. Tunaenda kinyume na kila mishale ya adui asubuhi ya leo. Tunamfunika mtumishi wako anapokuja kutupa neno lako Bwana.
Oh, Riemo, ndiyo Baba, damu ya Yesu, Ramose, Yemo, Saya.
Haleluya. Kamvalishe vazi lako.
Yereko, Riemo, Sini, Riemo, Siemo, Saya.
Ora baba bashe, ora baba yandelebos, rakandoroska lababo, shakarabasi, mando kosakai, yekoriantara, yandorobosh, yedebosakarababu, yedadabosu, ikarababo, shanamandedebos.
Oh, Remo, Si, Beke, Reko. Esere ore yo si ekori mi koi meke esi mi mohora yamo Yesu riemo siemo riemo saya yeri kosi mi mahore o si mi more isi mi Yesu labo ore kosa.
Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Tunaomba na kuamini. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ninaamini ya kwamba wote tulimpa Yesu maisha yetu.
I believe each one of us gave our life to Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unapompa Yesu maisha yako,
When you give your life to Jesus
unapoendelea na Yesu,
and continue with Christ,
mara nyingine kule mbele unajikuta umechukua tena maisha yako.
sometimes in future you find yourself that you're taking your life back.
Unapotembea na Yesu, jitahidi
As you walk with Jesus, try very hard.
kujikumbusha
Try to remind yourself that you are of Christ.
wewe ni wa Yesu. Amen.
Amen.
Jitahidi kujikumbusha
Try to remind yourself
kwamba wewe ni wa Yesu.
that you are of Christ.
Usizirudie tabia za zamani.
Do not go back to your old habits.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nasema tena, usizirudie tabia za zamani.
I repeat, don't go back to your old habits.
Nasikia ndani yangu, usizirudie tabia za zamani.
And I feel in my heart that don't go back to your old habits.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Amen.
Amen.
Tutakwenda kumkaribisha pastor,
We're going to invite our pastor.
ndio atakwenda kutupa neno leo.
He is going to bring us the word today.
Pastor, karibu sana.
Welcome, Pastor.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
May use your microphone. May use your microphone. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
I thank God for this day.
Mungu ametupa neema kuwa pamoja tena.
God has given us grace to be together again today.
Ninalo neno kutoka kwa Bwana.
I do have a word from the Lord.
Kwa kweli nitakushukuru sana ukisikiliza,
I'm going to really be thankful if you truly listen.
na nitashukuru sana ukilishika,
And most importantly, if you could take heed to it.
kwa sababu si unajua kusikiliza ni jambo moja, lakini kushika ni jambo jingine.
Now, you guys know listening is one thing, but really following what you heard is another thing. Yes.
Ni kweli?
Amen. Is that true?
Kwa hiyo usiruhusu akili na mawazo yako yakakupeleka nje hapa.
So don't allow your mind to take you out of this room.
Sitachukua muda mrefu sana.
I'm not going to take too much time.
Ni neno zuri lakini fupi.
It's a very powerful word, but very short.
Amen.
Amen.
Tufunike macho.
Let's close our eyes.
Nataka ujiombee.
I want you to pray for yourself.
Seriously. Jiombee
I want you to pray for yourself.
kwamba utakachojifunza leo
That whatever you're going to learn today,
ukishike,
hold it. Take heed of it.
halafu ukishakishika ukitendee.
Kazi.
After you take hold of it, then work on it.
With every eye closed,
Please close your eyes.
think of yourself.
Jifikirie mwenyewe.
Kama nilivyosema, jiombee.
As I said earlier, pray for yourself.
Never, never ignore the determination of the devil
Usidharau jinsi ambavyo shetani alivyokuwa na determination.
kabisa. Usidharau shetani alivyokazana na kutafuta kwa nguvu zote.
Don't despise how determined the devil is with all his strength.
To make sure you do not hold on to this word.
Jinsi ambavyo anajitahidi sana ili usishike hili neno.
You can be sitting there, but when the service is over, you will leave this room empty.
Unaweza ukawa umekaa hapa, lakini baada ya service kuisha unaweza ukatoka huku tupu.
Au ukiwa unakumbuka kumbuka kidogo, by the end of the week you will not remember anything.
Or you might get a little bit of the word and by the end of the week hukumbuki chochote.
Kabisa. Kwa hiyo unaposema jiombee, I am very serious.
So when I say pray for yourself, I'm very serious.
Biblia yako inasema mwivi huja kuiba lile neno.
Your Bible says the devil or the thief comes to steal the word.
I said close our eyes. Some of you still, your eyes open wide as if I'm talking to tree.
Nimewaomba mfunge macho yenu, lakini wengine mnaniangalia utafikiria miti.
I want you to pray for yourself.
Nataka mjiombee wenyewe.
Let's pray.
Tuombe.
Father, in the name of Jesus, we come before the throne of grace today. Lord, we are about to hear what says the Lord. Katika jina la Yesu Kristo, we are about to hear this word that brings life in our lives. This word that brings health in our bones. This word that revives us. This word that heals us. This word that is a lamp unto our feet and a light unto our path. Very critical word. Please, Lord, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I pray over our ears so that we will be able to hear what says the Lord. I pray over our minds and our hearts so we'll be able to hold on to the word and remember the word and put this word to action. In the name of Jesus, speak to us, Lord. Sema nasi katika jina la Yesu. Msaidie kila mmoja anayelisikia neno hili, likamsaidie, likuze imani yake, likuze sacrifice yake katika jina la Yesu Kristo. Tunakupenda Mungu wetu, tunakushukuru. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunafunga kila nguvu za kuzimu na mapepo yanayoiba neno, mapepo yanayoleta distraction, nafunga na kuya silence katika jina la Yesu Kristo. Katika chumba hiki, kila pepo lililoingia ili kuondoa attention kwenye neno, kuleta distraction, ninakutamkia wewe pepo, zimika, toka mahali hapa kwa jina la Yesu na moto, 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 toka katika chumba hiki kwa jina la Yesu. Mawazo yasiyofaa, mawazo yoyote yanayoiba neno, mawazo yanayoondoa akili kulisikia neno, ninakuzimisha kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kaa katika chumba hiki, shikilia maindi zetu, Saidie watu wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, sema nasi leo, ni kwa jina la Yesu najiombea, unitumie kama chombo kusema na watu wako, ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. And everybody say amen. Out loud say amen.
Amen.
Before you sit down, look at your neighbor.
Kabla hujakaa chini, mwangalie jirani yako.
Say, it's good to see you.
Sema ni vizuri kukuona.
Say, I thank God for you.
Sema na kumshukuru Mungu kwa ajili yako.
You may be seated in the presence of God.
Mnaweza kukaa kwenye uwepo wa Mungu.
I bless the Lord this morning
Namtukuza Mungu asubuhi ya leo
for an opportunity to speak before you.
kwa nafasi hii ya kuongea mbele zenu.
I thank God for an opportunity to serve the Lord.
Namshukuru Mungu kwa nafasi ya kumtumikia yeye.
Listen to me, people of God.
Naomba mnisikilize watu wa Mungu.
It is an opportunity to serve God.
Ni kipaji ni nafasi ya muhimu kumtumikia Mungu.
It is a favor to serve God.
Ni upendeleo kumtumikia Mungu.
Never, never, never ignore. Never take it lightly.
Usidharau ukipendeleo Mungu akikupa cha kumtumikia yeye.
So I am so thankful that I have this favor to serve the Lord.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa upendeleo huu alionipa kwa kumtumikia yeye.
Do you guys know the Bible says with our mind we serve the Lord?
Nyie mnajua kwamba kwa akili zetu tunamtumikia Mungu.
Your mind has to serve God.
Ufahamu wako ni lazima umtumikie Mungu.
Amen.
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 I am so thankful that I am coming with this word today to continue with what we started last Sunday.
Ninapenda kumshukuru sana Mungu kwa kumtumikia Mungu siku ya leo na kuendelea na neno tuliolianza wiki iliyopita.
The title of the message last Sunday,
Kichwa cha habari cha ujumbe wangu wiki iliyopita,
Je, ni kiasi gani unahatarisha maisha yako kwa sababu ya Kristo? How much do you endanger your life for Christ?
how much do you, ni kiasi gani unahatarisha maisha yako kwa ajili ya Kristo?
Sasa mwangalie jirani yako,
Look at your neighbor.
muulize hilo swali.
Ask them that question.
Muulize ni kiasi gani wewe unahatarisha maisha yako kwa ajili ya Kristo? Mwangalie, mwambie.
Ask them, look at your neighbor and say, how much do you endanger your life for Christ?
My brothers and sisters,
Kaka zangu na dada zangu,
I need your attention.
nataka usikivu wenu
100%.
100%.
God never plays around.
Mungu hachezi.
I'm going to say again, God never plays around.
Nitarudia tena, Mungu hachezi kabisa.
We can allow our ignorance to play with God,
Tunaweza tukaruhusu ujinga wetu kucheza na Mungu,
but God never takes ignorance.
lakini Mungu hachukui ujinga wetu.
You can play games with God every Sunday and every Sunday and every week and every month, but God is a very serious God.
Unaweza ukacheza na Mungu kila Jumapili, kila Jumapili, lakini Mungu ni Mungu ambaye yuko very serious.
The Bible, yes, it says about the compassion and the grace and mercy God has.
Biblia inatuambia jinsi ya huruma na neema ya Mungu alionayo,
But it does not mean those things are there forever.
lakini haimaanishi kwamba hivyo vitu vipo siku zote.
The moment you begin to abuse them,
Ile nafasi, ile wakati ambapo unaanza kudharau,
the moment you begin to get used to those things,
ule wakati ambapo unaanza kuzoea,
God Back his mercy, his grace, his compassion.
Mungu anachukua neema yake, huruma yake back,
And then he comes back with discipline.
na anakuja na hukumu.
Everybody in this room, God has given you life.
Kila mmoja wetu humu ndani, Mungu amekupa uhai,
He has kept you from so many troubles.
amekulinda na matatizo mbalimbali.
How much do you risk your life to show him that he's important to you?
Unahatarisha maisha yako namna gani kumuonesha yeye ni wa maana kwako wewe?
How can you be the receiver and the receiver and the receiver and never do nothing for God?
Wewe unakuwaje unapokea na kupokea na kupokea, lakini hufanyi chochote kwa Mungu?
You're always asking God for help and for blessing, and for this and for that, but yet you give so little back to God.
Yaani wewe wakati wote unamwomba Mungu kwa hiki na hiki na hiki, lakini wewe humpi, unampa kidogo sana yeye Mungu,
And you still expect God to still be giving to you and giving to you and giving to you and keeping you and protecting you.
na bado unategemea Mungu aendelee kukulinda, kukupa, kukupa na kukulinda.
Doesn't your Bible say the wages of sin is death?
Na Biblia yako kwani haisemi kwamba mshahara wa dhambi ni mauti?
You think that verse is a joke?
Na unafikiria huo mstari ni utani tu?
The reason why we sin and we don't see death immediately, it is because of His grace, His mercy, and His compassion.
Kwa sababu hatuoni kifo mara moja tu kinapotokea, ni kwa sababu ya Mungu, huruma yake na rehema zake. Ndio maana hatuoni kifo right away tukitenda dhambi.
Kabisa. And we take those things, the grace, the mercy, and the compassion, we take them for granted.
Na tunachukua huruma ya Mungu, neema ya Mungu na upendo wa Mungu tunachukua for granted.
May God help us.
Mungu atusaidie.
I say, may God help us.
Nasema Mungu atusaidie.
Even coming to the service where you are sleepy,
Na hata vile unapokuja kwenye service asubuhi wakati unasinzia,
because you'll spend Saturday night doing your things because Sunday is not that important to you.
kwa sababu unatumia muda wako wa Jumamosi kufanya vitu vyako wewe mwenyewe, kwa sababu unaidharau siku ya Jumapili.
You despise the Sunday.
Unaidharau siku ya Jumapili.
And God watches.
Na Mungu anakuona.
God sees how you're behaving.
Na Mungu anaona jinsi unavyotenda.
Do you know anybody who would go to an exam room or go to his important things while he's tired? You know anybody?
Na umeshamwona mtu yote ambaye anaenda kufanya mtihani au anaenda kwenye mkutano wa muhimu huku amechoka? Unamjua mtu yote ambaye anafanya hivyo?
Why then you would ignore the importance of coming to church on Sunday very well alive and not sleepy?
Na sasa kwa nini unajiachia uje Jumapili siku ya Mungu kanisani wakati umechoka na hauko na nguvu zako na hauko alert?
Do not play with God.
Usicheze na Mungu.
I'm speaking as your pastor, but I'm speaking as a prophet now.
Naongea kama pastor wako na pia naongea kama nabii.
Some of you, you're going to experience God's discipline because He has allowed you to keep on playing.
Watu wengi, some of us,
Baadhi yenu.
oh, baadhi yenu mtaona Mungu atakapokuwa kwa discipline, kwa sababu tumedharau Mungu alichokuwa akituambia.
May God help us.
Mungu atusaidie.
I say, may God help us.
Nasema Mungu atusaidie.
We have to be serious with God.
Ni lazima tuwe serious na Mungu.
Touch your neighbor.
Mguse jirani yako.
Say, don't sleep here.
Mwambie don't sleep here, usilale hapa ndani.
A Again, the question of my title is in question is how much do you endanger, how much do you risk, how much you endanger your life for Christ?
Narudia tena, kichwa cha habari ya somo langu ni kwamba ni kiasi gani unahatarisha maisha yako kwa ajili ya Kristo.
Now, I'm going to go very quickly. We looked at three reasons why we endanger our life for Christ.
Tunaangalia sababu tatu ni jinsi gani tunahatarisha maisha yetu kwa Kristo.
The number one, some of you wrote this last Sunday,
Kitu cha kwanza, baadhi yenu mmeandika Jumapili iliyopita ni,
and some of you probably you do not write.
na baadhi yenu maybe hamkuandika.
The first reason.
Sababu ya kwanza,
Anybody remember?
mtu yote anakumbuka humu ndani?
Anybody remember?
Mtu yoyote anakumbuka?
First one was faith and devotion.
Ya kwanza ilikuwa imani na kujitoa.
When you don't have faith with anybody, you can never risk your life with that person.
Kama hauna imani na mtu yoyote, hauwezi kuyaathrisha maisha yako na mtu yoyote.
Huwezi kuhatarisha maisha yako kwa ajili ya mtu ambaye huna imani naye.
You can never risk your life with someone who you don't trust.
Yaani mimi mchungaji wako
Like me, your pastor,
nihangaike kuingia kwenye gari, kuenda huku, kukusaidia, kukuhangaikia, na wakati sina imani na wewe.
yani me, you want me to struggle myself to help you to go in the car, get out of the car, while I don't even have faith in you.
Wewe hapo ulipo
You right there.
unaweza ukahangaika sana kwa ajili ya mtu ambaye unajua kabisa hana imani na wewe.
Would you really trouble yourself to serve someone who you know they don't trust you?
Sema ukweli.
Say the truth.
Imani ni kitu cha kwanza.
Faith is number one thing.
Hata kukaa na mtu ukacheka naye na kuongea naye mpaka uwe na imani naye.
Even to sit down and laugh and conversate with someone, you must first have trust, faith in him.
Na mahali pengine mtu asipojua nguvu ya imani anaweza kafanya majinga au kafanya vitu vikakushitua kiasi ambacho hata next time akikusalimia unaogopa hata kuitika.
And sometimes if you don't know the power of faith and somebody does something to you, when you see them next time and they say hi to you, even yourself, you'll be scared.
Niambie, mtu akikusaliti,
Tell me, if somebody betray you,
mnanisikiliza?
you guys are listening to me.
Mtu akikusaliti,
If somebody betrays you,
niambie asilimia ngapi ya imani utakuwa nayo kwa ajili kwa huyo mtu?
tell me how much faith will you have to that person?
Zero. Lakini ni rahisi kama hauko mwangalifu kumsaliti mtu, usikumbuke kwamba hapa nikimaliza kumsaliti huyu imani yake kwangu itakuwa zero.
But it's super easy to
Betray.
betray somebody and then forget that once I betray this person, then their faith will be zero towards me.
Unanisikia?
Yeah, you guys are listening.
So cha kwanza kinasababisha mtu ana riski au kuhatarisha maisha yake ni cha kwanza ni imani na devotion.
So the first thing that somebody can endanger their life, the first thing is faith and devotion.
Neno devotion inatokana na neno devote.
The word devotion is from the word devote.
Kudevote ni kujitoa.
To devote yourself is to give yourself.
Sasa tuangalie watu ambao walionyeshaga imani ya kumwamini Mungu kiasi ambacho walihatarisha maisha yao.
Now let's look at those people who really show Faith to God even endanger their own lives.
Tutaangalia very quickly.
We're going to look into very quickly.
Amen.
Amen.
Tumwangalie kwanza Shadrach, Meshach na Abednego.
Let's look at the Shadrach, Meshach, and Abednego.
Kitabu cha Danieli sura ya 3.
The book of Daniel, chapter 3.
Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 30.
We're going to read from verse 1 to verse 30.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nasema Bwana asifiwe.
I say praise the Lord.
Danieli sura ya kwanza
The book of Daniel, chapter 1,
kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 30.
from verse 1 to verse 30.
Lakini kwa sababu ya muda nitaeleza tu kidogo. Tutasoma mistari michache alafu nitaeleza kidogo.
Because of time, I'm just going to explain a little bit and keep going.
Hebu tusome mistari michache ya mwanzoni.
Let's read the few verses in the beginning.
Danieli sura ya 3
Daniel chapter 3,
kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7.
from verse 1 to verse 7.
Nitaomba Grace asome.
Okay, Grace will read. I'll read Daniel 3, King James Version. Nebuchadnezzar the king made an image of gold, whose height was 60 cubit, and the breadth therefore 6 cubit.
Aha. Aha.
He set it up in the plain of Dura, in the province of Babylon. Then Nebuchadnezzar the king sent to gather together the princes, the governors, and the captain, and the judges, and the treasurers, and the counselors, and the sheriffs, and all the rulers of the province to come to the dedication of the image which Nebuchadnezzar the king had set up. Then the princes, the governors, the captain, the judges, the treasurers, the counselors, the sheriffs, and all the rulers of the provinces were gathered together unto the dedication of the image that Nebuchadnezzar the king had set up. And they stood before the image that Nebuchadnezzar had set up. Then an herald cried out, "To you it is commanded, O people, nations, and language, that at what time you hear the sound of the cornet, flute, harp, sackbut, psaltery, dulcimer, and all kind of music, you shall fall down and worship the golden image that Nebuchadnezzar the king has set up."
Tuishie hapo. Now you see what happened.
Naona kilichotokea.
King Nebuchadnezzar made an image.
Mfalme Nebukadneza alitengeneza kinyago.
And he wanted to command everybody to worship.
Alitaka kuamrisha kila mtu akiabudu hicho kinyago.
But there were certain people,
Lakini kulikuwa kuna watu fulani,
Shadrach, Meshach, and Abednego,
Shadrach, Meshach na Abednego,
who had faith with God,
ambao walikuwa na imani na Mungu wao, wamejitoa kwa Mungu wao, wamejidedicate kwa Mungu wao, wamejikuwa committed kwa Mungu wao.
devoted to God, committed to God. They knew the God they served.
Walimjua Mungu anayemtumikia.
They knew worshiping the image would be completely against God.
Walijua kuabudu hiki kinyago cha sanamu ilikuwa kinyume kabisa na Mungu wao.
Even though the Bible talks about King Nebuchadnezzar making the image,
Hata ingawa Biblia inaongea kuhusu Mfalme Nebukadneza kutengeneza hiki kinyago,
the image that he would command people to bow down and worship,
hiki kinyago ambacho alitaka kuwalazimisha watu kuinama na kukiabudu.
King Nebuchadnezzar today are different things in our lives.
Mfalme Nebukadneza ni vitu tofauti sasa hivi katika miaka hii tunaoishi sisi sasa hivi.
King Nebuchadnezzar is an example of many things in our lives.
Mfalme Nebukadneza ni mifano mbalimbali ya vitu katika maisha yetu sasa.
There are things in this life, or the system in this life,
Kuna system katika maisha ya sasa, mifumo ya maisha sasa
mifumo, that has created some kind of image,
ambayo imetengeneza hivi vinyago,
and this image in our lives, this system is forcing us to worship this system, these images.
Na hivi mifumo imejaribu kutengeneza vinyago ambavyo vinatulazimisha sisi kuviabudu hivyo vinyago au hiyo system.
One of the things the system of life has created is a job.
Mfumo ambayo imecreate sasa hivi ni kazi.
Moja ya vitu. One of the things.
Moja ya vitu ambavyo mfumo umetengeneza ni kazi.
If you're not careful, you can worship your job.
Kama hauko mwangalifu, unaweza ukaabudu kazi yako.
You can bow down to your job.
Unaweza ukainama kuabudu kazi yako.
If you're not careful, you can devote yourself to the job.
Kama hauko mwangalifu, unaweza ukajitoa kabisa kwenye kazi yako.
Yes, the Bible says he that does not work should not eat.
Biblia inasema asiyefanya kazi na asile.
But does not mean that you should worship that.
Lakini haimaanishi uabudu kazi yako.
My brothers and sisters, we got to be careful.
Kaka zangu na dada zangu, lazima tuwe waangalifu.
My question to you today is,
Swali langu kwako leo ni hili:
what is it that is an image to you?
kitu gani ambacho ni mfumo au ni kinyago katika maisha yako?
Possibly you don't even know it is an image.
Inawezekana haujui kwamba hicho kitu ni kinyago katika maisha yako.
Could your wife be your image?
Je, mke wako anaweza kawa ni kinyago kwako?
Could your children be your image?
Je, watoto wako wanaweza kawa ni vinyago kwako wewe?
You worship your children so much.
Unawaabudu watoto wako sana.
Your children can make you not come to church.
Watoto wako wanaweza kukusababisha usije kanisani wewe.
Your children can make you even curse your pastor.
Na watoto wako wanaweza kukusababisha wewe umtukane mchungaji wako wewe.
Could it be your husband?
Je, inawezekana akawa ni mume wako,
That the final say in your life is your husband.
na kwamba mume wako ndiye ana sauti ya mwisho katika maisha yako,
That you worship your husband, you don't even know.
na kwamba unamwabudu mume wako hata wewe mwenyewe hujijui.
I warn you, be careful that that's not your image.
Napenda kuwapa onyo kwamba uwe mwangalifu kwamba huyo mume wako asiwe kinyago katika maisha yako.
Do not bow down to anything that's an image in your life.
Usikiabudu chochote ambacho ni kinyago katika maisha yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Some of us, it's a business.
Watu wengine sisi ni biashara zetu.
It has become an image.
Biashara zimekuwa kama vinyago katika maisha yetu.
We will do anything for our business.
Tunafanya chochote kile kwa ajili ya biashara zetu.
We will lie for our business.
Tunaweza hata tukadanganya kwa ajili ya biashara zetu.
We will betray for our business.
Tunaweza hata tukawadhulumu wengine kwa ajili ya biashara zetu.
Some of us could be our friends.
Na watu wengine inawezekana ni marafiki zetu ambao ni vinyago.
We have this kind of friend that are so important to us than anybody else.
Tuna marafiki ambao wako wa muhimu sana katika maisha yetu kupita chochote kile katika maisha yetu.
May God help us.
Mungu atusaidie.
I said, may God help us.
Nasema Mungu atusaidie.
Can we clap our hands for the Lord?
Na piga makofi kwa ajili ya Kristo.
And so King Nebuchadnezzar made this image
Sasa huyu mfalme Nebukadneza alitengeneza hiki kinyago,
and commanded everybody to worship.
akamwamuru kila mmoja akiabudu hiki kinyago.
And he said, when you hear a sound,
Alisema mkisikia sauti,
and he explained what kind of sound,
alielezea ni sauti gani ambayo mkiisikia,
wherever you are, you have to bow down
popote mlipo ni lazima muabudu hiki kinyago na kukiabudu hiki kinyago.
and worship. Those who knew themselves, they said, no.
Wale waliojijua wenyewe wakasema hapana,
There is God that's above every other name.
kuna Mungu ambaye yuko juu ya kila vitu vyote.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I want you to believe your God is a powerful God.
Napenda umwamini Mungu wako kama ni Mungu mwenye nguvu sana.
Don't you let nothing change that perspective.
Usiruhusu chochote kikubadilishe kuhusu hicho.
Don't let nothing push you away from God.
Usiruhusu chochote kikusukume kutoka kwa Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. And so Nebuchadnezzar commanded everybody to worship.
Kwa hiyo mfalme Nebukadneza akaamuru kila mmoja akiabudu kikinyago.
But the Bible said there was certain men.
Na Biblia yako inasema kulikuwa kuna watu fulani.
See, listen, certain.
Biblia inasema watu fulani.
When you hear the word certain, it means these are different kind of people.
Ukisikia watu fulani ina maana watu wako tofauti.
I pray that you become certain of the Christians.
Ninakuombea kwamba uwe mtu fulani katika Wakristo.
I pray that you become a certain of the saved ones.
Napenda uwe mtu fulani katika wale waliookoka.
You know, there are a lot of people that are saved today.
Unajua kuna watu wengi wameokoka siku ya leo.
Are we together?
Tuko pamoja.
Lots of people, they claim they're saved.
Unasema kuna watu wengi wanasema wameokoka siku ya leo.
You got all these kind of versions of salvation.
Kuna aina tofauti ya wokovu.
Some of them are still liars,
Kuna wengine bado wanadanganya na wanasema wameokoka.
and they say they're saved. Some of them sleep with everything on the north side.
Na wengine wanalala chochote kile ambacho kiko kwenye north side.
I said some of them sleep with everything on the north side.
Nasema wengine wanalala na chochote kile kwenye north side, lakini wanasema wameokoka.
And they say they're saved. Some of them gossip day and night.
Na wengine wanasengenya usiku na mchana, lakini wanasema wameokoka.
And they are saved. Some of them, even their tithe and offering is like they can never give it to God.
Lakini wengine hata matoleo yao ya fungu la kumi wanasema hawawezi kumpata Mungu.
You have to be certain of the Christian.
Lazima uwe mtu fulani fulani wa Mkristo.
Hallelujah. You have to be certain of the saved ones.
Hallelujah. Lazima uwe mtu fulani aliyeokoka.
There were certain men, Shadrach, Meshach, and Abednego.
Kuna hawa watu fulani ambao ni Shadrach, Meshach na Abednego,
They knew they were serving the mighty, mighty God.
walijua wanamtumikia Mungu aliye hai.
When the sound was heard,
Na sauti iliposikika,
they refused to please people.
walikataa kuwapendeza wanadamu.
They refused to please the king.
Walikataa kumpendeza mfalme.
They refused to please anybody.
Walikataa kuwapendeza yoyote yule.
Because their priority,
Kwa sababu their priority,
good, their priority
kwa sababu kipao chao cha mbele
is God of heaven.
ilikuwa Mungu wa mbinguni.
Hallelujah. I say hallelujah.
Hallelujah. Nasema hallelujah.
Touch your neighbor, touch your neighbor.
Guse neighbor wako.
Say, are you there?
Muulize, uko pale?
Are you there?
Umefika hapo? Umefika hapo?
Clap your hands for the Lord.
Pigie Bwana Yesu makofi.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
And so they refused to bow down and worship the image.
Walikataa kuinama na kuabudu kinyago.
Your Bible says when king was told that there was these three people that did not bow down.
Biblia yako inasema kwamba mfalme alipoambiwa kuna watu fulani wamekataa kuabudu kinyago,
It is not that the king saw them.
sio kama mfalme aliwaona.
Are you with me? It is not that the king saw them.
Mko pamoja nami? Sio kama mfalme aliwaona hawa watoto au watu watatu.
There were certain gossipers.
Kulikuwa na wasengenyaji fulani.
You see, in anything, there's certain kind of people.
Katika kila kitu kuna watu fulani fulani.
There are nosy people.
Kuna watu ambao wako nosy.
Yeah, you know what it is. Can we help us? Nosy, nosy. Watu wenye umbea.
Watu wenye shauku fulani.
There are nosy people.
Kuna watu wenye shauku fulani ya kujua vitu.
They always will be paying attention to just find out something so they can go tell.
Kila wakati wanatafuta kitu ambacho hakijui ili waweze kwenda kusema.
They saw that Shadrach and Meshach and Abednego did not bow down to worship the image.
Waliona kwamba Shadrach, Meshach na Abednego walikataa kuinama kuabudu kinyago.
They went and explained to the king in a way that will make the king very furious.
Walienda kuelezea kwa mfalme ile ili kufanya mfalme akasirike. Jinsi walivyoelezea walifanya mfalme akasirike.
You know, there are some ways when you explain something to somebody, you can just twist so good that when you're done telling them, they're mad.
I'm telling you, kuna jinsi ya kuelezea kitu, baada ya kumaliza kuelezea unaongeza uongo fulani ambao unamfanya yule anayesikia akasirike.
Hallelujah.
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 Ukiona unasinzia
If you see yourself falling asleep,
ni kwamba umezidiwa, huu ujumbe wako sio wa muhimu.
it means that this message is not too important to you.
Mpaka ukitoka hapo ukasengenywa,
And then once you leave this place and somebody gossip about you, and somebody lie on you, that's when you're going to know that this message is very important.
ukisingiziwa, ndipo utajua huu ujumbe wa muhimu. So the king was informed of these three people.
So, mfalme aliambiwa kuhusu hawa watu watatu.
Your Bible says he got furious.
Biblia inasema akakasirika sana.
And he could not believe.
Na hakuamini kabisa.
Guess what he did?
Alifanya nini? Unajua alifanya nini?
He told them, he said, we're going to do it again. You probably didn't again. We're going to do it again. When you hear the sound, you have to go ahead and bow down.
Unajua kwamba hakuamini. Sasa akasema tutafanya tena hivi. Akasema mkisikia sauti ni lazima muiname kuabudu kikinyago.
Do you know why the king repeated?
Unajua kwa nini mfalme alirudia tena?
He has never seen people who go against him for God.
Kwa sababu hakuona hata siku moja mtu yote anakengeuka shauri lake kwa ajili ya Mungu aliye hai.
In your family,
Katika familia yako
you have whoever is your king is the king in your family.
Yoyote ambaye ni mfalme katika familia yako wewe,
they must notice you that when they bring up any stupidity, they'll find that you don't take it.
wanajua kabisa wakileta ujinga fulani, wewe mtu wa Mungu hautauchukua huo ujinga, haukubaliana nao.
I will say again, at your job, in your family, in your marriage, in your friendship, whoever is a king and brings things that are against God
Kazini kwako pia, kwenye familia yako na katika ndoa yako na katika mahusiano yako, yoyote ambaye ni mfalme ambaye analeta vitu ambavyo viko kinyume na Mungu wako wewe,
and tries to convince you to go against God,
na anajaribu kukushawishi wewe uende kinyume na Mungu wako wewe,
you have to stand up and square your shoulders
lazima unyanyuke na kuputi mabega yako nyuma na ukatae kabisa
and refuse to give in. Refuse to give in.
ukatae kabisa ku give in.
Come on, pigia Mungu makofi, pigia Mungu makofi.
Clap for Jesus, clap for Jesus.
The king has never seen these kind of people.
Mfalme hajawahi kuona watu kama hawa.
He couldn't believe, oh my God. He couldn't believe it, oh my God. You probably were tired. We're going to do it again.
Hakuamini kabisa, akafikiria maybe walikuwa wamechoka, ngoja tufanye tena.
Jamani, tunakumbuka hiyo habari?
Jamani, do you remember the story?
Tunakumbuka hiyo habari? Alirudia mara ya pili.
He repeated again twice.
Hajawahi kuona.
He has never seen.
Inaitwa kuinua viwango vyako vya utaratibu.
That means raising your standard in life.
Kabisa. Kuna watu lazima uwainulie viwango vyako vya Ukristo.
Certain people, you must raise your Christian standard to them.
Acha, wamesha kuzoea sana.
Now, even though they're so used to you,
Umeshahudhuria vitu vyao vya kishenzi kishenzi vingi sana.
you have already attended so many of their stupid.
Kwa hiyo thamani yako ilishashuka, wewe ndio hujui.
So you have gone to their meetings and their gathering, and even your value have gone down because you have attended their meetings.
Time has come. Muda umefika.
Muda umefika.
Time has come.
Muda umefika.
You have to raise up your standard.
Lazima unyanyue viwango vyako.
Yaani ugonge mpaka waseme labda hakunielewa.
No, you must do it until they understand and say, maybe they didn't understand it.
Unaweka msimamo mpaka wanasema ngoja turudie tena, labda hakuelewa.
You set up standard until they say, maybe they didn't understand.
Hallelujah.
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 Any friend in your life
Yoyote rafiki yako katika maisha yako ambaye anajaribu kukutoa kwenye njia,
that tries to mislead you, let them know that you are a true believer.
waambie kwamba wewe ni Mkristo wa kweli.
Am I talking to true believers?
Am I talking to, naongea na Wakristo wa kweli?
Jamani, am I talking to true believers?
Naongea na Wakristo wa kweli?
Am I talking to true believers?
Naongea na Wakristo wa kweli?
Am I talking to devoted believers?
Je, ninaongea na watu ambao wa kweli wamejitoa kwa Kristo?
Am I talking to believers who make sense?
Je, ninaongea na wa kweli ambao wamejitoa kwa Mungu kikweli?
You must let your friends know that you are a believer.
Ni lazima uwajulishe rafiki zako kwamba wewe ni Mkristo wa kweli.
You can't shy away. You can never.
Huwezi ukajitoa wewe kuwa na aibu.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Shadrach, Meshach, and Abednego.
Shadrach, Meshach na Abednego,
When the king repeated the incidents,
yule mfalme alivyorudia tena kile kitendo chake,
they were so focused on God.
walikuwa wamejitoa sana kwa Mungu.
And you have to remember, when the king was announcing, everybody became aware of these three disobedient to the king.
Na kumbuka kwamba alipokuwa anatangaza tena, kila mtu alijua kwamba kuna watu watatu ambao wamekengeuka ushauri wa rais wa mfalme.
So nosy people are paying attention to see what you're going to do.
Kwa hiyo wale watu nosy walikuwa wanaangalia kwa makini kuangalia jinsi watafanyaje hawa Shadrach, Meshach na Abednego.
Don't play with the second believers.
Usicheze na watu wengine.
Don't play with the second believers.
Usicheze na watu fulani, na watu wenye imani fulani fulani.
I'm careful, I'm not talking about every believer.
Jamani, nina uangalifu sana naposema hivyo. Siongei kuhusu mtu yote ambaye anaamini Mungu.
I'm talking about devoted believers.
Ninamwongelea yule Mkristo ambaye amejitoa sana kwa Mungu wake.
When the sound was heard for the second time,
Sauti iliposikika kwa mara ya pili,
they refused
walikataa.
to bow down to the image.
Walikataa kuabudu ile sanamu.
They were so aware of the consequences.
Walijua kabisa kitakachowapata wakikataa kuabudu ile sanamu.
You and me are so aware of the consequences we're going to face if we risk anything for God.
Wewe Na mimi tunajua kabisa kitakacho kutupata tukikataa kufuata mashauri ya Mungu wetu.
The question is, how much do you care yourself so much that you would ignore God to please people and yourself?
Swali ni kwamba unajali namna gani mambo ya Mungu na unataka kumpendeza mwanadamu kupita Mungu?
The king got so angry. It's like double angry.
Na mfalme alikasirika, yani alikasirika kwa mara ya pili, yani kwa double angry.
There was a furnace of fire prepared for those disobedient people.
Kulikuwa kuna tanuru la moto limeandaliwa kwa wale ambao wanakengeuka mashauri ya mfalme.
Making the story short, they grabbed these three people.
Kufanya story fupi ni kwamba waliwachukua hawa watatu.
Your Bible says the furnace, the fire had doubled its power.
Biblia inasema tanuru la moto lilipandishwa moto mara mbili yake.
To the point where those three people who grabbed, the people who grabbed Shadrach, Meshach, and Abednego,
Yaani lilipandishwa moto kiasi kwamba ambao wale waliwakamata hawa vijana watatu Shadrach, Meshach na Abednego waliungua.
they got burned. They threw them in the fire.
Waliwatupa Shadrach, Meshach na Abednego kwenye moto.
Hallelujah.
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 These three people, even when they're being carried to the fire,
Nao hawa watu watatu hata wakati walipokuwa wanabebwa kwenda kwenye moto hawakubadilisha msimamo wao.
they never changed. I said they never changed.
Nasema hawakubadilisha msimamo wao.
I said they never changed.
Nasema hawakubadilika.
They were walking toward the fire.
Walikuwa wanatembea kuelekea kwenye moto.
They were seeing the fire.
Walikuwa wanaona moto.
They were seeing the fire.
Walikuwa wanaona moto.
Come on. They were seeing the fire.
Walikuwa wanaona moto.
They're being taken to the fire.
Walikuwa wanapelekwa kwenye moto.
But never changed their minds.
Lakini hawakubadilisha msimamo wao.
Never changed their minds.
Hawakubadilisha msimamo wao.
Because they trusted God.
Kwa sababu walimwamini Mungu.
They said to the king, the God we serve, He's going to save us from this fire.
Walimwambia mfalme, Mungu tunayemwabudu atatuokoa kwenye huyu moto.
And the way we love Him and the faith of our God, even if He does not save us from fire,
Na jinsi tunavyompenda Mungu wetu, na jinsi ambavyo tuna imani na Mungu wetu, hata kama hatatuokoa na huu moto,
we still are not going to worship the image.
hatutakuabudu hii sanamu yako.
Put your hands together, bless the Lord.
Piga makofi kwa Mungu.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
I say hallelujah, somebody.
Nasema hallelujah.
When they're put in the fire, they never felt nothing.
Walipowekwa kwenye moto hawakusikia chochote.
I said they never felt nothing.
Nasema hawakusikia chochote.
That brings me to my first point of the benefits of risking life for Christ.
Hiyo inaleta kwenye pointi yangu ya pili kwamba kurisk maisha yako kwa ajili ya Mungu.
Benefits.
Oh, faida ya kuhatarisha maisha yako kwa ajili ya Mungu.
Hallelujah. I said hallelujah.
Hallelujah. Nasema hallelujah.
I said hallelujah.
Nasema hallelujah.
Number one benefit.
Faida ya kwanza.
This is how you're going to write if you want to write it down.
Hivi ndio nataka uandike kama unaandika.
Taking high risks and high sacrifices.
Kuchukua
Kuhatarisha.
Kuhatarisha maisha yako kwa hali ya juu sana.
Kwa hali ya juu sana. Kwa ajili ya Kristo, for God.
Kuhatarisha maisha yako kwa hali ya juu sana kwa ajili ya Mungu.
I'm going to say again.
Nitasema tena.
Taking high risks.
Kuhatarisha maisha yako kwa hali ya juu sana
guarantees high level of favor.
Inakuhakikishia upendeleo mkubwa sana.
High level of blessings.
Inakuhakikishia upendeleo mkubwa wa baraka sana kwako.
And high level of promotions.
Na kukuhakikishia kupandishwa cheo sana.
Jamani, mmenisikia?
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 You heard me?
I'm going to say one more time.
I will say one more time.
Hallelujah.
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 Taking high risks for God
Kuhatarisha maisha yako kwa namna ya juu sana
guarantees you
inakuhakikishia wewe
for high level favors,
inakuhakikishia wewe upendeleo mkubwa mno,
high level blessings,
kubarikiwa mno,
and high level of promotions.
Na iwe kupandishwa kutoka hali moja hadi kwenda hali nyingine.
Look at me, brother, my brothers and sisters.
Look, niangalie kaka yangu na dada yangu.
There are some favors
Kuna upendeleo fulani
you'll never get from God.
Hauwezi kuupata toka kwa Mungu
if you never put your life at a high risk.
kama haujahatarisha maisha yako wewe kwa Mungu.
If you're so used to these cheap, cheap risks,
Kama umezoea haya maisha kuhatarisha madogo madogo,
these cheap risks,
hii hatari ndogo ndogo hizi,
you're going to end up with cheap blessings
utaishia na baraka ndogo ndogo na upendeleo mdogo mdogo na kupandishwa cheo kidogo kidogo.
and cheap favors and cheap promotions. You had two pair of shoes,
Una viatu pea mbili,
you get another third pair.
unapata kiatu cha pea ya tatu.
That's cheap blessing.
Hizo ni baraka ndogo ndogo.
High level of sacrifice
Narudia, kujitoa kwa namna ya juu sana
guarantees you for high level favors and blessings and promotions.
kuna kuhakikishia wewe kupata upendeleo mkubwa, kupata neema kubwa na kupata hivyo kupandishwa cheo kikubwa.
Jamani, isn't that not wonderful?
Jamani, is that good?
Isn't that wonderful?
Jamani, sio vizuri hivyo?
Hebu tumpigie Mungu makofi jamani.
Let's clap for Jesus. Let's clap for Jesus.
Pigie Mungu makofi jamani.
Hallelujah.
Let me encourage you who sacrifice for God.
Napenda kuwatia moyo nyinyi ambao mnajitoa kwa Mungu.
Those of you don't pay attention to the kind of church you come to,
Nyinyi ambao hamwangalii kwa makini kanisa mnaloenda,
but rather you pay attention to the God this church worships.
lakini mnaangalia sana jinsi Mungu ambaye sisi tunamwabudu humu ndani.
Keep risking your life for God.
Unajihatarisha maisha yako kwa Mungu.
There is a high level blessing for you.
Kuna baraka kubwa juu yako wewe toka kwa Mungu.
In the name of Jesus, I speak blessing over your life.
Kwa jina la Yesu. Naongea baraka juu yako wewe.
I speak blessing of your life.
Naongea baraka juu yako.
Everybody that sacrifices for this church,
Kila mmoja ambaye ametoa maisha yake kwa ajili ya kanisa hili,
may the blessings of God
baraka za Mungu aliye hai ziongezeke juu ya maisha yako kwa jina la Yesu.
be elevated in your life. In the name of Jesus. May the favor of God be elevated in your life.
Na baraka za Mungu ziongezeke katika maisha yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Clap your hand for the Lord.
Now clap for Jesus.
I'm about to close.
Karibia nafunga sasa.
I said I'm about to close.
Nasema karibia nafunga sasa.
The second reason why people sacrifice or why they risk or they endanger their life for Christ. The second reason,
Sababu ya pili kwa nini watu wanatoa na kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya Mungu
it is submission to God and his laws.
ni unyenyekevu wa Mungu na sheria zake.
Touch your neighbor.
Mguse jirani yako, sema jirani,
Say, neighbor, submission is important.
unyenyekevu ni muhimu sana.
Submission is important.
Unyenyekevu ni muhimu sana.
Look at the neighbor again.
Mwangalie jirani yako tena.
Say again, submission is important.
Unyenyekevu ni muhimu sana.
We find the story of Moses
Tunaona habari ya Moses katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3.
in the book of Genesis chapter number 3. You're going to see how God showed up to Moses.
Tutaona jinsi Mungu alivyojitokeza kwa Moses.
Hallelujah. I said hallelujah.
Hallelujah. Nasema hallelujah.
I said hallelujah.
Nasema hallelujah.
God picks Moses from everybody
Mungu alimchagua Moses kutokana na watu wengine wote na akamuita.
and he calls him. He wants to assign him a very important assignment.
Alitaka kumpa assignment ambayo ni ya muhimu sana,
Very risky assignment.
ambayo ni ya hatari sana,
Assignment that the people are going to be mad at you.
assignment ambayo watu watamkasirikia,
Assignment that people are going to get on your nerve.
assignment ambayo watu watam-irritate, watamkasirikia.
I keep saying, I wish I would put some of you to be pastors even on monthly basis.
Nasema hivi, natamani ningewaweka wengine nyinyi kuwa mapasta katika miezi miezi fulani,
So you will do what I do every Sunday.
ili kwamba mfanye ninachofanya mimi kila Jumapili.
Because some of you even struggle to be here on time.
Wengine itabidi mtaanza kuja kanisani on time.
No, some of you struggle to be here on time.
Wengine mnahangaika kufika kanisani mapema.
So whatever makes you come late, if I put pastorship on top of you,
Kile ambacho kinakufanya uje umechelewa, kama nikiongeza upasta juu yako,
you're going to show up. You're going to show up here at 12 p.m.
itakufanya ufike hapa kanisani saa 6 mchana.
Moses was given such a very high risk appointment.
Moses alipewa Assignment hapo kusema nini?
Assignment. Kazi.
Alipewa kazi ambayo ni ya hatari sana.
Your Bible says God calls Moses from a fire.
Biblia yako inasema, Biblia inasema Mungu alimuita Moses kutoka kwenye moto.
You remember that story?
Unakumbuka story ya Moses?
Moses saw a burning bush.
Moses aliona kichaka kinaungua moto.
And out of that burning bush,
Na kutoka kwenye kile kichaka kinachoungua moto, sauti ikaja.
a voice came. And God calls Moses.
Na Mungu akamwita Moses.
And he tells him, I want to give you an assignment.
Akasema nataka kukupa kazi ya muhimu sana.
For some reason, Moses kind of knew the kind of people he was being sent to.
Yaani kwa kitu cha ajabu sana ni kwamba Moses alijua watu ambao Mungu anaenda kumtuma kwenda kuwatumikia.
He had an idea.
Alikuwa na ufahamu.
He began to give reasons why he cannot do it.
Akaanza kumpa Mungu sababu kwa nini hawezi kufanya hiyo kazi.
You remember the reasons?
Unakumbuka hizo sababu?
One of it was what? He said, I don't know how to talk.
Sababu ya kwanza sema mimi siwezi kuongea na kigugumizi.
Hello?
Hello?
Usifanye mchezo na majukumu mengine.
Don't play with some of the assignments.
Even to be somebody's wife,
Hata kuwa mke wa mtu
it's not a joke.
sio mchezo.
It's a commitment.
Ni kujitoa.
If you're not careful,
Kama hauko mwangalifu,
all the joy you enjoy at your mama's house
oh, hivi vitu vile ambavyo unafurahia kwenye nyumba ya mama yako vitachukuliwa ukiolewa.
will be taken away when you get married. Especially to somebody who is evil. Na hasa.
Na hasa kwa mtu ambaye ni mkatili.
Hello? Are we together?
Hello? Tuko pamoja.
So Moses accepts the call.
Kwa hiyo Moses akakubali ule wito.
Making long story short,
Kufanya hii story kwa fupi,
he began to face the things he never thought he would face.
akaanza kukabiliana na vitu ambavyo hakutazamia atakabiliana navyo.
First assignment, go to the king.
Assignment ya kwanza ni kwenda kwa mfalme
Pharaoh.
ambaye anaitwa Pharaoh.
You remember?
Farao.
Jamani, show me kama mko mna uzima.
Please show me that you have life in you.
He sent to go tell Pharaoh, let my people go.
Aliambiwa aende kwa Pharaoh au Farao kusema waache watu wangu waondoke.
His first meeting with the Pharaoh,
Mkutano wake wa kwanza na Farao,
when he said, let my people go,
aliposema waachie watu wangu waondoke,
Pharaoh looked at him, he said,
Farao akamwangalia akasema, Ah, lazima unatania wewe.
you must be joking. He said, who are you?
Akasema wewe ni nani kwanza?
I'm so and so. Who sent you?
Nani amekutuma?
He said, I am that I am. Who is that?
Akasema amenituma mimi ambaye niko. Na akasema ndio nani huyo?
Those questions are so enough to make you say, I apologize. I'll be right back.
Hayo maswali ni yanatosha kabisa kusema baba natubu, ngoja nitarudi tena, ngoja niondoke.
When you don't know yourself, and you don't know what sent you,
Kama hujijui wewe mwenyewe na hujui aliyekutuma,
you're going to face some hurdles
utakutana na vipingamizi
that'll make you think again.
ambavyo vitakufanya ufikirie mara ya pili.
Did God choose me?
Utasema kweli Mungu amenichagua mimi?
Or I chose this appointment?
Oh, mimi ndo nimechagua hii appointment.
Kwa sababu ni rahisi sana kuchagua kazi kwenye nyumba ya Mungu.
It's very easy to pick jobs in the house of God.
Kuna wengine wanachagua watakuwa wanahudumia madhabahuni tu kufutafuta madhabahu.
Some people choose just to be on the altar to wipe the altar down.
Wengine wanachagua kuwa wanakaribisha watu kama mashemasi, umevaa vizuri.
And some people want to pick to be ushers.
Hautoki jasho, utukanwi.
They just pick to be ushers to just usher people in. They don't sweat, they just usher people in.
Unaruhusiwa kutabasamu uongo uongo.
You are allowed to have a fake smile and just welcome people in the altar.
Sio hii hapa.
Not this type of job.
Siku ya kwanza anafika tu kwa mfalme.
The first job he entered into the king, the questions he was asked, he must know himself.
Maswali yanaulizwa. Alipaswa ajijue.
Maanake maswali yanatosha kuonyesha kwamba nimeingia choo sio chenyewe.
I mean, those questions, they make you understand that this is not my assignment.
But Moses knew the God who called him.
Lakini Moses alijua aliyemuita.
He had faith
Alikuwa na imani
and he submitted to God.
na alikuwa amenyenyekea kwa Mungu wake.
You see, submission is not just a word.
Nasema unyenyekevu sio just maneno.
I'm going to say one more time. The second reason why people risk their life
Nasema tena, sababu ya pili watu wanahatarisha maisha yao juu ya Kristo
for Christ is submission to the will of God.
ni unyenyekevu wa mapenzi ya Mungu.
Moses submitted to the will of God.
Moses alinyenyekea kwa mapenzi ya Mungu.
You know how everything went, how Pharaoh put Moses to a very difficult task.
Na mnajua jinsi ambavyo Farao alimpelekesha Moses kwenye kazi ngumu sana.
I believe from day one when Moses accepted the assignment,
Ninaamini kabisa toka siku ya kwanza Moses alivyochukua ile kazi,
his happiness went away.
furaha yake yote iliyeyuka.
His laughter went away.
Kicheko chake chote kiliyeyuka.
His joy went away.
Furaha yake yote ilipeperuka.
He would go to sleep thinking of Pharaoh.
Alikuwa akienda kulala anamwaza Farao.
He would wake up in the morning thinking of Pharaoh.
Akiamka asubuhi anamwaza Farao.
Remember, this is not just Pharaoh, it's the king
Kumbuka huyu sio just Farao, alikuwa ni mfalme
who can destroy you, who can kill you.
ambaye anaweza kukuharibu wewe, anaweza kukuua wewe.
Moses' life did change.
Maisha ya Moses alibadilika kabisa.
And the Bible is not telling us enough of the comfort Moses had.
Biblia haituambii jinsi ambavyo Moses alipitia.
Comfort. Alikuwa anapata faraja.
Biblia haituambii faraja ambayo Moses alikuwa anapata.
What I'm trying to remind you, pastors and leaders, they need comfort.
Nataka kuwakumbusha kwamba wachungaji wetu hao wanahitaji faraja pia.
They face things that some of them you don't even get to hear.
Wanapitia mapito ambayo wengine hamtaki hata kusikia.
Make it long story short,
Naweza kuifupisha hii story.
Moses risked his life for God's will.
Moses alihatarisha maisha yake kwa ajili ya mapenzi ya Mungu.
How much do you risk your life
Je, wewe unahatarisha maisha yako namna gani
to fulfill the will of God in your life?
kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yako wewe?
Are you still paying attention to people out there?
Je, bado unasikiliza maneno ya watu kule nje?
Are you still protecting your ego and your status to people out there?
Je, bado unalinda wewe status yako wewe?
Are you still protecting your name from being destroyed?
Je, bado unalinda jina lako lisiharibiwe?
Remember who called you.
Kumbuka aliyekuita.
I said, remember who called you.
Nasema kumbuka aliyekuita.
I said, remember who saved you.
Kumbuka aliyekuokoa.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
I said, his name is Jesus.
Nasema jina lake ni Yesu.
Jesus saved you.
Yesu alikuokoa wewe.
He paid so much to save you.
Alilipa gharama kubwa sana kukuokoa.
He died on the cross for you.
Alikufa msalabani kwa ajili yako.
Even to this day, he's praying for you.
Hata leo hii anakuombea wewe.
How long are you going to keep on protecting your life from risking it?
Je, utaendelea kwa muda gani kulinda maisha yako na kutoyahatarisha kwa ajili ya Kristo?
My brothers and sisters, time has come.
Kaka zangu na dada zangu, muda umefika.
We have to raise up the standard of how much we risk for God.
Lazima tuongeze viwango vya sisi kuhatarisha maisha yetu kwa ajili ya Mungu.
Even waking up early on Sunday is risking.
Hata kuamka asubuhi Jumapili ni kuhatarisha maisha yetu sisi.
I'm done now.
Sasa nimemaliza.
Let me put you through just a few things.
Ngoja niwaambie vitu vichache kidogo.
Look at me.
Niangalie mimi.
Somebody said this.
Mtu mmoja alisema hiki.
His name is unknown.
Jina lake halijulikani.
It's in the research.
Iko kwenye vitabu vya research.
He said, even deciding to open up your mouth and speak
Alisema Hata ile kuweka uamuzi wa kufungua mdomo wako kuongea,
you risk,
unahatarisha,
because you might say something that is not accurate.
kwa sababu unaweza ukasema kitu ambacho hakiko sahihi.
It could be accurate, but the way you say it, you didn't say correctly.
Inaweza ikawa ni cha uhakika, lakini jinsi ambavyo unavyosema inaweza ikasababisha kisiwe cha uhakika.
Or you say correct, but the way you look is not good.
Unaweza ukasema kikawa cha uhakika, lakini jinsi unavyoonekana wewe au jinsi unavyojionyesha wewe inawezekana ikawa sio vizuri.
Or you look good, but the tone of what you say is not accurate.
Inawezekana kuonekana vizuri, lakini ile sauti yako unayotumia kuongea inawezekana ikawa sio nzuri.
Imagine even opening your mouth to speak. It's risky.
Fikiria, hata kufungua kinywa chako kuongea ni kujihatarisha mwenyewe.
Opening up your heart to love is risking.
Even kufungua moyo wako kupenda ni kujihatarisha mwenyewe.
Do you hear me?
Mnanisikia?
Opening up your heart to love somebody is risking.
Hata kufungua moyo wako kumpenda mtu mwingine ni kuhatarisha maisha yako wewe.
Opening up your heart to share something that bothers you to somebody is risking.
Kufungua moyo wako kusema kinachokusumbua moyo wako ni kujihatarisha wewe mwenyewe.
I'm encouraging us.
Nataka kuwatia moyo.
Revisit how much risk you pay for Christ.
Angalia tena jinsi hatari gani unatoa wewe kwa ajili ya Kristo.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Let us stand.
Tusimame wote kwenye miguu yetu.
I have shared very important points today,
Nimeongea ujumbe wa muhimu sana leo,
reminding you of the importance of risking or endangering your life for Christ.
kuwakumbusha jinsi ya kuhatarisha maisha yako kwa ajili ya Kristo.
Yaani ninatamani niingie kwenye vichwa vyenu
It's my desire, I wish I could go into your head
nione umenielewa kiasi gani.
to see how much you understand or comprehend what I just shared with you.
Unajua, unaweza ukaishi maisha ambayo hauko una pay attention kwenye gharama unayolipa.
You might be living a type of life that you are not really paying a cost of the life you're living.
Nazungumza gharama hata kwenye mahusiano yako, gharama hata kuwa mshirika wa hili kanisa, gharama hata uokovu wako.
I'm talking about the cost of you being a Christian in this church, a cost of you being a Christian, even a cost of you just living your life.
Unawezekana hauko una pay attention, unaishi tunaamka asubuhi, unalala jioni, hauko unaangalia gharama, na ndio maana unaweza kuwa hauhatarishi sana kwa sababu haupay attention. Mtu yote ambaye anahatarisha huwa anajua.
I'm telling you, you might just be living and not paying attention and not paying the cost of life. Those people who pay true cost, they really know.
Can I get on your nerve?
Jamani, naweza nikawaudhi kidogo?
Wengine hata Facebook zenu kushare mahubiri ya hili kanisa ni kazi.
Some of you, even to share the preaching of this church is very hard.
Kwa nini? Risk.
Why? It's because of risk.
Kwa sababu Pastor Nnunu huwa anachamba.
Because why? Because Pastor Nnunu normally tell like it is.
Na wewe Facebook yako unailinda as if ni gold.
And you protect your Facebook as if it's gold.
Yaani kuna wengine hata Facebook haina hata mahubiri ya kanisa lako, hata watu hawajui kama unasali wapi.
Some of you don't even have your preaching of your church. People don't even know where you go to church.
Na wengine humu siwajui majina, wana Facebook kwa ajili ya kuchungulia tu.
And some of you guys have Facebook just to speak and see.
Hawaposti, hawacomment, wao ni nosy, kunusa tu.
They don't post anything. They comment, nothing. They just nosy, just to look and see.
Kila analipa gharama Ya kutosha huwa anajua.
Anybody who pay enough cost, they really know.
Kila anayehatarisha chochote, hata kuhatarisha kazi, kuhatarisha sijui pesa, chochote unachohatarisha kama ni kikubwa utajua tu.
And whoever risk their life, So whoever risk their life, whether their job or their money, whatever you risk, you will know.
Hata ndani ya ndoa lazima uwe unajua kwanza uko tayari kuendanger your life kwa ajili ya spouse wako,
Even in marriages. Even in your marriage, you must know that you are ready or willing to endanger your life for your spouse.
na kuna vitu unavivumilia ili kutunza ndoa yako.
And some things you just close your eyes in order to protect your marriage
Kwa nini? Kwa sababu ya kiwango cha upendo ulicho nacho.
because of the level of love you have toward your spouse.
Ni kipimo.
It's a test.
Ni rahisi sana kusema napenda, nampenda, nakupenda, nakupenda.
It's very easy to say, I love you, I love you, I love you.
How much you risk, how much you risk, how much do you endanger, how much you sacrifice for that relationship.
But how much do you really risk or endanger for that relationship?
Mungu anataka tuhatarishe maisha yetu kwa ajili yake.
God wants us to risk our life for Him.
Tuongeze.
Let us increase our risk.
Mungu anaangalia kwenye vitabu vyake,
God looks into His books
anaona kiasi gani hauhatarishi maisha yako kabisa.
and He sees how much you are not risking your life at all.
Vile ambavyo unahatarisha ni vya bei rahisi sana,
And the things that you risk are very cheap.
havimtikisi Mungu hata kidogo.
They don't even shake God at all.
Biblia yako inasema kitabu cha Proverbs,
Your Bible says the book of Proverbs,
anasema nawapenda wale wanipendao.
the Bible says, I love those who love me.
Alafu anaongeza, lakini wale wanitafutao kwa bidii,
And then he adds, but those who seek me diligently
hao ndio watakaoniona.
are the one who will see me.
Kwa hiyo mstari huo unakuonesha kwamba level ya kupenda bado haimshitui Mungu, kwa sababu na yeye anakupenda, lakini mpaka ifikie mahali ambapo unaweza ukamtafuta kwa bidii. Kumtafuta Mungu nako ni risk pia.
So that shows that the level you love God, it does not shake Him. But when you risk your life and go above and beyond, that is also God is what is seeking.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Funika macho yako.
Let's close our eyes.
Nimezungumza vitu vya muhimu.
I say very important things.
Wewe ndio unajua ni kiasi gani unahatarisha maisha yako kwa ajili ya Kristo.
You are the one who know how much you risk your life for Christ.
Wengine tunaogopa hata kuwakaribisha watu kanisani
Some of us are afraid to invite people to church
kwa sababu unaogopa usitukanwe, maanake wewe ni special.
because you're afraid that you might be cursed because you are special. You feel like you're special.
Unaogopa usidharaulike kwa sababu wewe ni special, hutakiwi kudharaulika.
You don't want people to look down at you because you feel like you're special.
Hatukaribishi watu kanisani.
We don't invite people to church.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Every eye closed.
Funika macho yako.
I feel to say this.
Nataka kusema hiki.
Hata wale ambao Mungu anakupa nguvu ya kufanya kazi na kupata kipato,
And for those who God give you strength to work and earn income,
na bado unataabika au unapata shida kuwa mwaminifu kumtolea Mungu sadaka ya shukurani, kumshukuru kwamba anakupa nguvu,
and you still struggle to give your offering to God to say thank you for giving you strength to work,
ni mbaya sana.
that is really bad.
Naomba urudie maneno haya.
Please repeat after me.
Say, dear Jesus,
Dear Jesus,
I come before you.
I come before you.
I have heard your word.
I've heard your word.
I'm guilty.
I'm guilty.
I'm guilty.
I am guilty.
I'm guilty.
I'm guilty.
I ask you to forgive me.
I ask you to forgive me.
I repent all of my sins and everything I did not do to To show my submission to you,
I repent all of my sins and everything I did not do To show my submission to you, I repent.
I repent. Forgive me.
Forgive me.
Wash me.
Wash me.
Today, I want to start all over again.
Today, I want to start all over again.
Please, Lord, forgive me and wash me.
Please, Lord, forgive me and wash me.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Let's all pray. Father, in the name of Jesus, I pray for your people today. I pray for every one of us, Lord God. We love you. We understand that we have to risk our life for you. Lord, many times we have failed to risk our lives because of our personal reasons, because of protecting our own lives. Mara nyingi tumeshindwa kuhatarisha maisha yetu kwa sababu ya kulinda sifa zetu, kulinda majina yetu, kulinda familia zetu, kulinda biashara zetu, kulinda mambo yetu. Tumekuhuzunisha mara nyingi. Katika jina la Yesu na kwa damu yako tunakuja kwako, tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase, tunaomba utuoshe kwa jina la Yesu. Tuoshe Bwana, tutakase Baba, tuoshe Mfalme kwa jina la Yesu. Tunatubu, tunatubu, tutakase Mfalme wetu katika jina la Yesu Kristo. Tunakupenda Mtakatifu, tunakushukuru. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. And everybody say amen.
Amen.
Piga Mungu makofi.
Now clap for Jesus. Hallelujah.
Tunaweza kukaa.
We may be seated.
Tunakwenda kumtolea Mungu sadaka.
We are going to give our offering to God.
I would like to invite those who have joined us on Facebook
Napenda kuwakaribisha wale waliotuungana nasi huko Facebook
and those who joined us on YouTube.
na wale walioungana nasi huko YouTube.
This is the time we bring our tithe and the offerings.
Huu ni muda tunaenda kutoa sisi kifungu chetu cha 10.
I want you to be faithful.
Nataka uwe mwaminifu.
I want you to consider giving your tithe on the offering
Nataka utoe fungu lako la 10 na sadaka yako kwenye madhabahu hii.
to this altar. It's a risk.
Ni kuhatarisha, ni kujitoa,
It's a sacrifice. But God will bless you.
lakini Mungu atakubariki
Because you know how much this altar blesses you.
kwa sababu unajua jinsi gani hii altar inakubariki wewe.
You know how much knowledge of the Spirit you gain from this altar.
Unajua elimu gani unayopata kutoka kwenye madhabahu hii.
When you give to this same place,
Na unapotoa kwenye madhabahu hii, Bwana Mungu atakubariki kwa jina la Yesu.
the Lord will bless you. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Let's all prepare to bring our tithe and offering.
Tujiandae wote kuandaa sadaka zetu na fungu la 10.
Amen.
Amen.
The highest. Jesus. If you want to give using your phone, whether it's Cash App
Kama unapenda kutoa kwa kutumia simu yako, kwa kutumia Cash App,
or Zelle
au kwa kutumia Zelle,
or PayPal,
au kwa kutumia PayPal,
let us know. We will let you know how to do it.
tuambie, tujulishe ili kwamba tukwambie jinsi ya kufanya hivyo.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Hebu tuimbe kidogo wakati unaleta sadaka yako katika jina la Yesu. Unaweza Bwana, unaweza.
Unaweza, unaweza e Mwokozi, unaweza Bwana, unaweza e. Hebu tuimbe kwa sauti. Kama una sauti imba, ongeza sauti yako. Unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza e Mwokozi, unaweza Bwana, unaweza e Mwokozi. Ongeza sauti yako. Unaweza Bwana, unaweza. Sauti jamani. Unaweza, unaweza e Mwokozi, unaweza Bwana, unaweza e Mwokozi. Mwambie nakupenda, nakupenda Bwana, nakupenda. Come on. Nakupenda e Bwana, nakupenda e Mwokozi, nakupenda Bwana, nakupenda e Mwokozi. Naomba wote tusimame. Let's all stand.
Please stand up.
Naomba wote tusimame.
Let all stand.
Nitamwomba Benson aje hapa mbele na mke wake,
Benson and his wife.
watashika chombo cha sadaka. Tamwomba Elder Gladys aje kuomba. Nyosha mikono yako mbele. Everybody, stretch forth your hands
Nyosha mikono yako mbele wakati umefunika macho,
with your eyes closed, and Elder is going to pray.
na Elder Gladys ataomba.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa mbinguni na duniani, tunakushukuru kutuwezesha kufika nyumbani mwako tukiwa salama, afya njema, akili njema. Wengi walitaka kuona siku ya leo hakuiona Baba. Sisi hatujafanya lolote zuri, ni neema tu yako Baba. Mfalme wa mbinguni na duniani, tunakuja tena mbele zako. Watu wako wamekutolea matoleo yako Mungu mwema. Wewe unayetaka tutoe kwa moyo wa furaha Mungu mwema, kwa moyo wa kukupenda wewe Mungu mwema, kwa kuwa kukutolea wewe ni part ya kukuworship Baba. Tunaleta sadaka zetu ikiwa part ya kukuworship, kama ulivyosema kwenye maneno yako, bring all tithe and offering to your house, so your house can lack nothing, O God, so your house can be full, O God, so we shall lack nothing, O God. Oh Lord, we pray, O God, kwamba uwabariki watu Baba, ni kazi za mikono yao Baba waliokutolea Mungu mwema, wabariki, wakumbuke Baba, kupitia sadaka hii, kumbuka mahitaji yao mfalme wa mbinguni na duniani, kila hitaji mfalme wa mbinguni na duniani. Wengine wanataka kazi, wanahitaji kazi, wengine wana mambo mbalimbali, personal need, physical need, spiritual need, wakumbuke mfalme wa mbinguni na duniani. Tunaleta sadaka hii Mungu mwema kwa kanisa hili, hata wanaowatch social media, mfalme wa mbinguni na duniani, tukumbuke kupitia sadaka hii Baba, ikiwa ni part ya kukuworship. Lord, we thank you. Hata afya njema kuweza kufanya kazi. Wengi wanataka kufanya kazi ya kuweza Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa moto. My God, my King, King of glory, Masia, asante kwa kuwa utafungua milango ya mbinguni Baba kupitia sadaka hii, na ukifungua hakuna anaweza kuzuia. My God, my King, tunakushukuru kwa ile milango ya baraka, kwa yale ambayo yalikuwa magumu sasa utaweza kuyarahisisha Mungu mwema. Pale ambapo hatuwezi kwenda kupitia Sadaka hii utatupigania Baba. You fight for us through this tithe and offering, oh God. Even you fight for our children, oh God. Hata wale ambao hawakuwa nacho chochote, Mungu mwema, wabariki, wafungulie milango ili next time waweze kukutolea. My God, my King, we thank you for who you are. We glorify you through our tithe and offering. Oh, riamo simi kolimo kosi emekei. Tuna cancel plan ya enemy kupitia sadaka hii, tithe and offering. Tuna cancel maroho ya kifo, kila uovu, kila ubaya, we cancel it in the name of Jesus. Na familia zetu na watakatifu wote duniani, hakuna chochote kibaya kitakachotupata kupitia tithe and offering. We believe, oh God, we believe in you and your promises, oh God, that everything you will say in our life, it shall come to pass, because you are not a man that will lie. It shall come to pass in this church, in our pastors, in your life, in the other believer of the world. Oh, you are will to be done. Your way, not our way. Your will, hey, your will to be done. Kazi yako Baba, watu waokoke, fungua milango Mungu mwema, watu wakujue kupitia sadaka hii, ufungue milango wa gospel over the world, oh God. Oh my God, my King, we thank you. We glorify your name. Na ukitenda Baba, oh, the glory and honor will give it to you because you don't share glory. Hey, oh, we give it to you. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Makofi kwa Yesu. You may be seated in the presence of God. Nataka kuwashukuru waliojiunga nasi Facebook
I want to thank you for joining those who join us via Facebook
na wale waliojiunga nasi on YouTube.
and those who join us via YouTube.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Tunawapenda.
We love you.
Tunawapenda mno.
We love you a lot.
Tunaweza tukawataja hata majina.
We want even to mention your names.
Mnakuwa waaminifu sana.
You guys are very faithful.
Mnalipenda kanisa hili.
You guys love our church.
Mnaheshimu madhabahu hii.
And you respect our altar.
Na Mungu naye awatende mema.
And our God, may he do good to you.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Tutaonana tena kipindi kijacho.
We'll see each other again.
Bye bye.
Bye-bye.